Mbwa anakuwaje na rest in peace? Mbwa anakuwaje na rest in peace? Ulale kwa amani. Mbwa analalaje kwa amani? Mbwa wako awe mbwa wa peponi. Sasa pepo hii tumesaidiana kuumba na Mungu. Hawa vijana ni machizi. Yaani wamekuwa na akili mbovu kiasi gani? Unamtia mbwa peponi kweli kirahisi rahisi hivyo? Mbwa yani anakwenda peponi kwa ibada gani? Kaswali sana.
Mtazamaji wa Rich Media pamoja na Bongo 9 Media. Leo tupo na Alhaji Dr. Sule ambaye tuseme ni msimamizi wa kituo cha dua, dawa na hata tiba asili ambayo ni Islamic Dua Center ambayo yenyewe ipo hapa Ilala Bungoni ikifanya tiba na visomo mbalimbali kwa rukia za kisheria katika kutibu watu. Dr. Sule, assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Leo tumefika ofisini Islamic Dua Center. Tumekuja kuongea na Dr. Sule, mtu ambaye ana heshima kubwa sana kwa jamii na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Nikupongeze kwa hilo Dr. Sule.
Mimi sijui kama na heshima kubwa, mimi najiona wa kawaida tu.
Sasa sisi tuliokuwa nje yako tunaona watu wanavyomzungumza Sule, wanazungumza ni moja kati ya mtu ambaye fatwa zake, darsa zake, elimu yake inanufaisha umma wa Kiislamu na hata ule ambao sio wa Kiislamu, kwa sababu elimu yake haichagui matabaka. Lengo ni kuielimisha jamii, kuiambia baya lipi na zuri lipi, vipi mjiepushe nalo na vipi mjikinge na mabaya. Nikupongeze kwa hilo, nasema kwamba jazakallahu khaira.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwangu. Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi, ana watu wengi wana sifa na wabora kuliko mimi. Kama mimi ninapata sifa kama hizi kwa ndugu zangu, basi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu ailinde hiyo sifa na aifanye kuwa sehemu ya malipo mema katika maisha yangu mpaka siku nitakapoliingia kabri langu inshallah.
Amin. Hapo nitamatisha na hivi. Mwenyezi Mungu akupe siha njema ili umma uendelee kunufaika. Tukitoka hapo Dr. Sule, bwana, jamii ni kama imekuwa na mshtuko, na ulizungumza watu wakakusikia kusema kwamba ni haramu kwa kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu kusherehekea msiba wa mbwa au kuandaa daftari la kumbukumbu na michango ya rambirambi kwa ajili ya kumzika mbwa. Leo tena tumekuja, watu wanataka kusikia kutoka kwako Dr. Sule.
Ni ukweli unabaki, Uislamu ni dini yenye mafundisho yaliyokamilika, na Uislamu ni dini ambayo kila kitu kimepewa haki yake, kila kitu katika ardhi kimepewa haki yake. Uislamu umempa haki mpaka mnyama, mdudu, ndege. Nataka tu niwaambie watu duniani wajue, wale wasiojua, na hasa baadhi ya wasiokuwa Waislamu na baadhi ya Waislamu ambao hawajui. Haram mbili, yani Maka na Madina, ni haramu kumuua mnyama kwa hali yoyote, ni haramu kabisa. Yani hiyo imeharamishwa na sheria ya dini. Kwa hiyo huruhusiwi kumpiga wala kumdhuru mnyama ukiwa Maka au Madina, huruhusiwi. Ndio kusema hata ukitembea ukiwaona sisimizi ni haramu kuwakanyaga. Yani wewe unatakiwa uwapishe. Yani sisimizi uwapishe, ndege uwapishe, inzi uwapishe, ni haramu kuwaua. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaonyesha haki za viumbe katika haki yao ya kuishi. Ule ni mfano hai Mwenyezi Mungu anauonesha kwamba viumbe wana haki ya kuishi. Ndio kusema katika haram mbili ni haramu hata kuchinja mnyama. Manake kuchinja mnyama kuna maeneo maalumu ya kuchinjia, sio pale msikitini. Sasa nachotaka nikiseme ni nini? Nachotaka nikiseme, Uislamu umefundisha kila kitu na kukipa haki yake kwa utaratibu wake. Lakini kuna vitu viwili, kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu ni mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua wanadamu waweze kuishi kwao. Waislamu ni watu ambao Mungu amewaleta duniani, amewajalia kukubali na kufuata huo mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu anataka watu wauishi. Sasa wako baadhi ya Waislamu wanaishi kinyume na mafundisho ya Uislamu. Wanaishi na hawa zao, wanaishi na matamanio yao, Ndio maana nikasema kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Sasa kama mtu anafika mahali anafiwa na mbwa, alafu anaweka matanga, daftari la lambilambi, anakusanya michango, sheria ya dini hiyo hairuhusu. Hata kama we ni star, hebu jaribu kutafuta njia nyingine ya kukufanya watu wakuthamini, wakuheshimu. Jaribu kufanya kitu ambacho hukosani na Mwenyezi Mungu. Nilisema katika ile video yangu watu wasitengeneze mazingira ya kukosana na Mwenyezi Mungu. Ni haramu katika Uislamu kumfanyia matanga mbwa. Ni haramu katika Uislamu na ni makosa makubwa katika Uislamu eti kutengeneza daftari la lambilambi kwa ajili ya mbwa. Una haki ya kupata kilio, kupata maumivu unapofiwa na kiumbe unachokipenda, lakini usichupe mipaka katika kuomboleza au kuhuzunika kutokana na kifo cha kile kitu unachokipenda. Huo ndo utaratibu. Naam.
Huo ndio utaratibu. Watu wanasema ni kama alitafuta attention akajikuta anaikosea pia hata jamii, wakisema kwamba vilitokea vifo vya wasanii pamoja na waigizaji mbalimbali, lakini baadhi ya watu walishindwa kuonekana kwenye misiba, lakini kwenye msiba wa mbwa wameonekana mstari wa mbele, tena wakiandika RIP na wakishinikiza watu wahudhurie. Hii imekaaje? Jamii imepoteza huruma kwa binadamu wenzao na kuthamini viumbe.
Hapana, hapana, hapana. Sitaki nikubaliane na hiyo hoja kwamba jamii imepoteza huruma kwa binadamu wenzao na pengine wanawajali na kuwaheshimu viumbe wengine. Sitaki kukubali hilo neno. Mimi nilieleza pia katika yale mazungumzo yangu, kama uliyasikia, nilisema kwa tukio hili kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, inawezekana aliyefanya alikuwa anakusudia kutafuta kiki. Yaani anatengeneza attention za watu na kuongeza viewers katika akaunti za mitandao ya kijamii ili wapate malipo makubwa ya kifedha. Lakini jambo la pili, inawezekana ni ujinga, ule ujinga wa kutokuwa na elimu ya kutambua nini kifanyike. Na nilisema kwamba yeye kama Muislamu, yule binti alipaswa kuwauliza viongozi wa dini nini afanye, sheria inasemaje linapotokea tukio kama lile. Unafuga mnyama, unampenda sana, unaishi naye kama mtoto wako, unamreplace nafasi ya mtoto wako kwa kumtreat na kadhalika. Anapokufa sheria inasemaje ya dini? Alipaswa aongee na viongozi wa dini. Na mimi niwaase viongozi wa dini katika hili, wasilifumbie macho. Sio jambo dogo. Viongozi wa dini wasilifumbie macho jambo hili hata kidogo. Walikemee na waliseme na wawalaumu, wawaseme, wawaonye na kuwakanya vijana wanakokwenda wanazidi kumkosea Mwenyezi Mungu. Unajua, mnapoacha maasi madogo yanaendelea kufanyika, ndivyo unavyokaribisha mioyo kuwa na ugumu kama chuma kilicho na kutu na kulazimisha maasi makubwa yafanyike zaidi. Unapokuwa huna hofu ndogo ya dhambi mbele ya Mungu, ni rahisi sana moyo wako kufa na kufanya dhambi kubwa. Kwa hiyo mashehe, mapadri, wachungaji, matukio haya wanapaswa kuyakemea. Kwa sababu mimi naamini walioenda kwenye msiba wa mbwa sio Waislamu tu. Wako pia vijana wasiokuwa wa Kiislamu wa Kristo ambao nao walishiriki kwenye msiba wa mbwa na wao walishiriki kwenye swala zima la kutoa rambirambi za mbwa, rest in peace. Mbwa anakuaje na rest in peace? Mbwa anakuaje na rest in peace? Ulale kwa amani. Mbwa analalaje kwa amani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku ya Kiyama baada ya baragumu kupulizwa, wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra wa idhahum qiyamu yanzurun. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama litapulizwa baragumu mara ya kwanza. Likipulizwa baragumu basi vitakufa, fasaika man fi samawati wa man fil ardi, vitatoka roho, vitazimia, vitakufa viumbe vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu anasema thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa baragumu mara ya pili, wa idha hum qiyamu yanzurun, hapo wataona watu wamesimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sasa baada ya malipo yote ya viumbe, Wanadamu wataingia peponi na motoni, wanyama nao watasimama, kwa sababu fasaika man fi samawati wa man fil ardhi, vitakufa viumbe, vitatoka roho viumbe vya mbinguni na ardhini, vitafufuliwa viumbe vya mbinguni na ardhini, na wanadamu ni viumbe, watafufuliwa. Binadamu ataruhusiwa kundi kwenda motoni kwa maasi yao na kundi kwenda peponi kwa mema walioyafanya na huruma ya Mwenyezi Mungu. Wanyama, Mungu anasema kun turabi, kweni wa mchanga, wote kuweni mchanga. Kwa hiyo wanyama, ndege, samaki na wadudu wengine wote watabadilishwa, watakuwa mchanga. Sasa ukisema rest in peace, maana yake unawaambia watu kuna pepo ya mbwa. Tena mbwa hawa, kama kuna mbwa ametabiriwa kuingia peponi, kama kuna mbwa ametajwa kwa wema, kwa ile yani yale maisha yake ya hofu ya Mungu, ni mbwa wa watu wale wanaitwa kuna ile wanaitwa vijana wale walikuwa vijana wa pangoni, ashabul kafi. Wale walikuwa 7 na mbwa wao 8. Wale ndio kundi pekee. Yule mbwa Mungu amemtaja kwamba yule mbwa atambadili kuwa katika viumbe wema peke yake, lakini waliobaki wote watakufa na watafanywa kuwa michanga. Kwa hiyo ukisema rest in peace, maana yake unalazimisha mbwa wako awe mbwa wa peponi. Sasa pepo hii tumesaidiana kuumba na Mungu, hawa vijana ni machizi. Yaani wamekuwa na akili mbovu kiasi gani? Unamtia mbwa peponi kweli kirahisi rahisi hivyo? Mbwa yani anakwenda peponi kwa ibada gani? Kaswali sana au kwa sababu kalelewa na msanii? Au kwa sababu alishikiliwa na mtu maarufu? Peponi haendi mtu kwa umaarufu wake. Peponi haendi mtu kwa pesa yake. Peponi haendi mtu kwa rangi au kabila yake. Peponi anakwenda mtu kwa ibada yake. Peponi anakwenda mtu kwa msamaha wa Mwenyezi Mungu na kheri alizozitanguliza. Ndio maana kuna mizani. Sasa rest in peace, paka huyo mbwa atakwenda peponi kwa ibada gani kubwa aliyoifanya?
Na pepo ni ya Mwenyezi Mungu,
Hiyo pepo ya Mungu mnagawana na mbwa kirahisi rahisi, mna akili timamu? Yaani utaona vijana si bangi zinawasumbua, mimi hata sielewi. Inawezekana ndumu watu wanakula sana ndio zinawatesa, au mashisha yanaharibu akili, moshi unavurugika kichwani. Lakini kimsingi ni makosa yamefanywa. Na niwaombe mashehe na mapadri na wachungaji, tukio hili ni tukio la kulikemea, si tukio la kuliacha.
sio la kulifumbia macho.
Naam.
Dr. Sule umeongea kwa kipana, kwa masikitiko na kwa ushauri kwenda kwa vijana wa Kiislamu hata wasiokuwa na Waislamu, na ukizitaka mamlaka ambazo zinasimamia dini, wale viongozi waendelee kuwaelimisha vijana wao.